Ambayo yule mwanaume ameyapata au yule mwanamke ameyapata kwa sababu ya kumtelekeza mumewe au mkewe. Sasa Mungu anasema ninyi nyote mmelaaniwa kwa laana. Kwa nini? Yaani mmepata matokeo mabaya kwa sababu ya wizi wenu au wizi wetu. Kwa hiyo tumepigwa laana, tumepata matokeo mabaya. Na haya matokeo mabaya wewe nenda kaangalie kwenye Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Hagai. Anasema hivi: mnavuna, mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Mnapata pesa mnaweka kwenye mfuko, lakini kama mnaweka kwenye mfuko uliotoboka. Anasema mnakula hamshibi, mnavaa nguo lakini hamuoni joto. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimkosea Bwana. Anawaambia zitafakarini njia zenu, zitafakarini. Kwa nini hizi laana zimekuja? Tafakarini njia zenu. Bwana asifiwe sana. Sasa ili kuimarisha uhusiano wao na Mungu, ule mstari wa 10 anawaambia leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yake, mkanijaribu kwa namna hiyo. Leteni zaka kamili, sio nusu, sio robo, anasema ni kamili, ili kiwemo chakula ghalani. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Sasa wote tunafahamu hakuna mahali popote ambapo Mungu ameruhusu kujaribiwa isipokuwa hapa. Na kwa nini Mungu anatoa fursa ya sisi kumjaribu? Ni kwa sababu tumekosa imani naye. Ni kwa sababu tumekosa kumwamini. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anasema nijaribuni basi muone. Najua mmekosa imani na mimi, kwamba mkitoa mnaona kama mnapoteza, mkitoa mnaona kama sijui mnatupa chooni. Anasema nijaribuni basi muone. Najua hamniamini, najua mmekosa imani na mimi, lakini nijaribuni basi muone. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtu kukosa imani na wewe. Yaani kama mkeo anakosa imani na wewe, au kama mmeo anakosa imani na wewe, mchungaji wako anakosa imani na wewe, au wewe unakosa imani na mchungaji wako, ni kitu kibaya sana. Ndiyo maana wewe ambaye mtu anakosa imani na wewe, inabidi umthibitishie pasipo shaka yoyote kwamba mimi ni mtu mwaminifu. Umtengenezee mazingira aone uaminifu wako. Nataka kuwafundisha watoto wangu hapa, mko hapa, wengine mtaoa kesho, kesho kutwa mko hapa. Nawafundisha maisha ninayoishi mimi. Mimi nina simu zangu kama sijui 3 2 nazo. Wakati mwingine mama anataka tu yaani anataka angalia, anataka kuangalia mle nani kapiga, nani kafanya nini. Kawaida. Kwa hiyo mimi kwa sababu nataka kumthibitishia pasipo shaka yoyote, huwa nikifika tu nachukua simu zangu zote naziweka pale karibu na alipo yeye, alafu nafanya kama naenda chooni namna hii. Na kaa kule, nampa nafasi akague. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nampa nafasi akague. Hata na simu zangu mimi hazina password, mtoto wa watu. Aka ziko nyeupe. Yaani ukiingia unaingia chumba cha kwanza, unaingia cha pili, unakagua, unakagua, unakagua. Nikirudi pale basi nakuwa nimekaa, najua tayari kashapitia pitia, amejiridhisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukishaanza kuona tu kwamba mtu kaingia, mashimu kaingia nayo chooni, mashimu kaingia nayo bafuni, ujue huyo haaminiki, haaminiki. Kama unaaminika, mtoe mwenzako mashaka, mwambie bwana, hivi vitu vyote viko hapa hadharani. Wewe ingia, kagua. Hata mtu katuma message ukitaka jibu kwa niaba yangu, hakuna shida. Mimi ndio wewe, wewe ndio mimi. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Nataka kuambia hayo ndio maisha mimi baba yenu naishi. Sitaki kesi, msije kuniletea kesi za simu hapa. Oh. Watu wanang'ang'ana kabisa, wanagombania. Mtavunjana mikono bure. Wewe huaminiki.
Bwana asifiwe sana. Huaminiki. Kama unaaminika, mwambie nijaribu. Mungu anasema najua hamniamini, basi nijaribuni, nijaribuni ili muone kwamba mimi ni mwaminifu. Sasa unajua ukifanya namna, hata angalia siku ya kwanza, hata angalia siku ya pili, mwisho atachoka tu, kwa sababu anaona hata kile ninachokitafuta sikipati. Sikipati. Kwa hiyo hata ukiacha hapo hayashiki tena, hayashiki tena. Hayana kitu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mnanielewa watoto wangu? Mnanielewa watu wa Mungu? Amen, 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 amen. Hili ni darasa. Hapo unapata free of charge. Ungekuwa darasani huko ungelipia school fees, ungelipia kiasi fulani. Hapo unapata free of charge kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuweka huo msingi kwamba nijaribuni muone uaminifu wangu. Unapotoa zaka, kwa nini Mungu anatoa hiyo fursa ya kumjaribu? Ni kwa sababu nimesema watu hawana imani naye, wamekosa imani naye. Kwa hiyo anataka kujenga trust, anataka kujenga uaminifu. Sasa jambo la kwanza, unapotoa zaka unaonyesha imani yako kwa Mungu. Mtu yeyote anapotoa zaka anaonyesha imani yake kwa Mungu kwamba Mungu, mimi sijakosa imani na wewe, sina mashaka na wewe, na kuamini kwamba ulichosema utakifanya. Unatambua uaminifu wa Mungu. Ndio maana Ibrahim alipoambiwa kwamba nipe mtoto wako wa pekee Isaka, Ibrahim alielewa uaminifu wa Mungu. Alijua kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza akamchukua Isaka na akamrudisha Isaka, akamtoa Isaka kutoka kuzimu akamleta tena. Alijua kwamba Mungu ana uwezo huo na Mungu ni mwaminifu. Ibrahim akamtoa Isaka. Yaani unaposhindwa kumtolea Mungu fungu la kumi, maana yake unamwambia Mungu, mimi sikuamini wewe, kama wewe unaweza kunibariki kwa njia, yaani sikuamini. Lakini unapotoa fungu la kumi, maana yake unamwambia Bwana, mimi nakutrust, nakuamini. Kwa hiyo ndio maana anasisitiza kwamba tumjaribu, maana yake tutesti uaminifu wake. Lakini jambo la pili, unapotoa zaka, maana yake unaonyesha moyo wa shukrani kwa Bwana. Appreciation. Maana yake unatambua kwamba sio nguvu zako zimekufanikisha, isipokuwa Mungu aliye hai. Unaposhindwa kutoa zaka, maana yake unakosa moyo wa shukrani. Maana yake unasema ni nguvu zangu na ujanja wangu ndio vimenipa hivi nilivyovipata. Ndio maana yake. Dada mmoja akaniambia wakati fulani, akaniambia, mchungaji, inaniuma sana, nasikitika, mume wangu hana shukrani. Nafanya mambo mengi sana kwenye familia, lakini haoni, hana shukrani, hana shukrani. Umepikiwa chakula, mama watu kahangaika, kajichoma choma kule na moto na nini, kaweka chakula hapo, unakula mwanaume unashindwa kusema hata mama asante kwa chakula. Yaani unaona ni haki yako tu. Mwanaume asiyokuwa na shukurani ni mwanaume mzigo. Mkristo asiyekuwa na shukurani ni Mkristo mzigo mbele ya Mungu aliye hai. Lakini siku nyingine pia ninatoka tu ibadani namna hii, akanifuata mzee mmoja akaniambia, kwa kweli ibada yangu leo imevurugika sana, kwa sababu tangu nimetoka nyumbani mke wangu hana shukurani. Ananilalamikia tu kwamba mimi navaa mwenyewe tu, watoto hawavai, sijui yeye afanye nini. Na juzi tu nimetoka kumpa hela ya vikoba 200,000. Mwanamke hana shukurani, haoni. Mwanamke asiye na shukurani ni mzigo, kwa sababu moyo wa kukosa shukurani.
Unazaa manunguniko, unazaa lawama, unazaa hivyo. Kwa nini tusikae tukaongea? Ni kwa sababu moyo hauna shukrani, hauoni yale ambayo yanafanyika, unaweza ukayapuuzia tu. Nimejifunza sana, na kama kuna mtu ninamheshimu kwenye maisha yangu ni mke wangu. Akiondoka ndio huwa najua. Akiwepo hivi huwezi kuona, huwezi kuona. Akiondoka nimebaki mwenyewe, utashangaa socks iko pale, kiatu kiko chumbani, sijui nilichoulia kiko pale, yani vuru vuru, yani unakaa hivyo. Lakini mtoto wa watu akiwepo, umevua viatu, atakwambia tu, bwana mimi viatu sitaki, kachukua kaweka pale nje. Bwana mimi si kachukua. Yani unashangaa mazingira yamekaa vizuri, yani unakaa unasema yes. Kwa hiyo nimejifunza ku appreciate even kwa vidogo. Ambia mke wangu, mimi ni kama mtoto tu mjinga tu, wewe Mungu alikuweka hapa kwa ajili yangu, nitunze Bwana. Wakati mwingine najifanya tu mbabe mbabe, nasema wanaovua viatu hapa ni wageni, mimi baba mwenye nyumba naingia, tunaingia huko. Lakini wakati mwingine roho inaniuma kwamba watu wamefanya usafi alafu mimi naingia ingia hivyo. Lakini basi tu ni ule ubishi ubishi na hivyo. Lakini wakati mwingine nasema mama wa watu kapinda mgongo hapa, ngoja tu nivue taratibu. Appreciation. Ukikosa shukurani kwa mwalimu wako wa kwaya, mwalimu wako wa praise, ukikosa shukurani, hutaona mazuri yake hata siku moja. Utaona ubaya tu na itakuwa lawama tu, lawama tu. Ukikosa shukurani kwa wale unaowafundisha na ku appreciate mazuri yao, utaona mabaya yao tu siku zote. Utaona mabaya yao na utakuwa unawalaumu tu, hutaona kizuri hata kidogo. Lakini watoto wangu, tujifunze ku appreciate wengine, tujifunze kuwashukuru wengine, hata kwa vile ambavyo tunaona vidogo tunavyotufanyia, kwa sababu tukijifunza huko tutakuwa na shukurani kwa Mungu hata kwa yale mambo ambayo unaona ni madogo. Nimejifunza kumwambia Mungu asante kwa sababu umenipa chakula siku ya leo. Asante kwa sababu Bwana umenivisha. Asante kwa sababu Bwana umenipa kuvuta pumzi. Wako watu wanashindwa kuvuta pumzi ndani na nje. Asante Bwana mabwana kwa sababu hivi nilivyo ni kwa neema yako e Bwana, ni kwa neema. Nimejifunza kumshukuru Bwana. Tabia nilionayo ni kwa sababu Bwana, sio kwa sababu mimi najua. Hapana, hapana hata kidogo. Bwana nakushukuru. Ndio maana moyo wa shukurani utakusukuma kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Kama Mungu ameniweka hai mpaka leo, angeniua jana, angeniua juzi, ningepata wapi fursa ya kumtolea? Ningepata wapi fursa ya kumtumikia? Lakini Mungu nakushukuru kwamba umeniweka hai. Waliokufa jana sio waovu sana kuliko mimi. Hapana. Hapana. Ndio maana huwa najisikia vibaya. Zira mambo mengine yote, lakini usizile kazi ya Mungu. Susa mambo mengine yote, lakini usisuse kazi ya Mungu kabisa. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kwani nyinyi hamniudhiki mimi hapa mchungaji, hamniudhi mimi? Hivi nikisusa mimi hapa. Nikisusa siku hiyo ndio mchungaji kasusa. Inakuwa vipi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kuna watu wako wanafika mahali mpaka wanasusa. Nimeona kwenye makanisa tofauti tofauti. Yaani anasusa kumtolea Mungu. Anafikiri kwamba kutoa ni kwa ajili ya faida ya mtu fulani. Wewe humjui Mungu. Humjui Mungu. Yaani basi tuone hivi sitoi, tuone watafanya nini? Yaani wewe ukisusa hivi, Mungu anafanya nini? Anainua mtu mwingine, mambo yake yanaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa umejipotezea. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, unapotoa zaka. Nilikuwa nasema hapo kwamba unapomshukuru Mungu au unapomshukuru Mungu, maana yake unamwambia Mungu kwamba unaweza ukaniamini zaidi. You can trust me more. Ndio maana natoa zaka yangu kwa moyo wa kushukuru kabisa. Maana yake you can trust me more.
Unaweza ukinipa zaidi nitafanya zaidi. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Lakini jambo la tatu, unapotoa zaka unaonyesha heshima kwa Bwana. Anasema kwenye ile Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kuna uhusiano mkubwa kati ya heshima unayompa Mungu, unayompa Bwana kama fungu la kumi, na ongezeko la mafanikio yako. Anasema muheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako. Sasa wengi tuko makanisani lakini hatuna adabu, hatuna heshima mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kumuonyesha Mungu heshima kupitia mali zetu na malimbuko ya mazao yetu. Tumekosa adabu. Na kwa sababu hiyo tumeshindwa kuongezeka katika kufanikiwa kwetu. Maana ndio principle ya kimungu. Anasema unapomheshimu kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako, anasema ndipo ghala zako zitakapofanya nini? Zitakapofanikiwa, zitakapoongezeka. Kinyume cha hapo, maanake unajiwekea limitation kwamba hakuna kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu umekosa adabu. Na wewe angalia, mtoto yoyote ambaye hana adabu, unajua anakosa mambo mengi sana kwa wazazi wake. Kuna kipindi nilimwambia watu fulani mahali fulani, nilikuwa na watoto wengi ninaokaa nao nyumbani kwangu, wengine ni wandugu tu hivyo, na ilikuwa naweza nikafika nataka kutoka na gari, wanaona kabisa nataka kutoka na gari, lakini hakuna mtu anayejisumbua kwenda kufungua geti. Mimi kwa sababu I don't care, naenda mwenyewe, nashuka kwenye gari, nafungua geti, natoka, nafunga, naondoka zangu. Nikiingia wanaona kabisa kwamba huyu mzee anafanya nini, anakuja, lakini hakuna mtu anayejisumbua kufungua geti. Mimi I didn't, na sisemeshi mtu. Naingia, natoka kwenye gari, nafungua geti, naingia, nafunga, natoka, maisha yanakwenda. Lakini mtoto wangu huyu hapa Beauty, akiona natoka na yeye yupo, hawezi, lazima aende kufungua geti. Na mtoto wakubwa wale wamekaa, akiona nakuja sema haiwezekani, lazima aende. Sasa unajua moyoni ninapoona vile, nilikuwa nasema Bwana mbariki mtoto huyu, mbariki mtoto huyu, mbariki mtoto. Hebu angalia Bwana anastahili mbariki. Moyoni mwangu kama mzazi, kwa sababu adabu yake ile imenishawishi kuachilia baraka kama mzazi, kwa sababu nimeona na imeniimpress kwamba hawa wakubwa wamekaa tu, hawaoni, hawajiongezi, lakini mtoto mdogo namwambia moyoni mwangu, yeye hajui kama nambariki, yeye hajui kama nasema na Mungu, lakini namwambia Mungu, kutana na mtoto huyu, kutana, mbariki Bwana, kwa sababu ameonyesha adabu. Ndipo anasema hapa kwamba muheshimu Bwana kwa mali yako, muonyeshe Bwana adabu kwa mali yako, alafu utashangaa mtoto asiye na adabu, hata mzee akiwa na baraka hawezi kuacha, kwa sababu humshawishi akubariki kwa kipi? Huna adabu. Sasa unajua baraka sio tu mpaka uzione namna, baraka zingine kama hivyo wazazi tunazitamka bila wewe kujua, lakini kwa sababu tumeona vitu fulani. Tumeona vitu fulani. Ndio maana alikuwa nani yule? Alikuwa ni Yusufu au nani aliyeweka mikono namna hii? Alikuwa Yusufu, Yakobo. Wameletea watoto wake, akaweka mikono, baba unakosea. Kambia, msinifanye mimi sina akili, mimi najua. Maanake mkono wa kulia ulikuwa lazima uende kwa mtoto wa kwanza, una baraka zake. Na mkono wa kushoto ulikuwa lazima uende kwa mtoto wa pili, una baraka zake. Yeye akafanya namna hii. Akamwambia, baba unakosea. Sijakosea, najua ninachofanya. Ndio maana hata mimi kama mchungaji, yani nikiwaangalia namna hii, najua nyinyi watoto wangu. Kwa hiyo hata ninapokwenda mbele za Mungu, unajua kuna mtu mwingine anakuimpress, yani unakaa hapo kwa dakika kadhaa unamwambia Bwana, huyu hebu shughulika naye, huyu hebu fanya hivi, huyu hebu fanya hivi, huyu, yani unakuwa impressed. Anakushawishi unafanya kitu cha ziada zaidi. Yani ndivyo ilivyo automatically.
Aliiweka vibaya zaidi. Aliiweka vibaya. Mimi najua ninyi ni wote ni watoto wangu na nawaombea equal. Mtu mwingine akasema kwamba unajua mchungaji anasema akifika kwa maombeta, Baba katika jina la Yesu. Baba katika, akifika kwa jirani, Baba mkumbuke jirani huyo, katika jina la Yesu amepita hivyo, pita hivyo. Kwa sababu anaona mchungaji anaona yani kufagia kanisa haupo. Sijui tukisema kupamba hauko, tukisema kufua vitambaa hauko, tukisema sijui nini hauko. Kwa hiyo hata kwenye akili ya mchungaji kule unakuwa huonekani onekani. Kwa hiyo anasema Baba gusa jirani katika jina la Yesu. Baba Emmanuel umemuona Ima katika jina la Yesu, mpiganie, mtetee, mfanye nini? Emmanuel Bwana katika jina la Yesu. Mshawishi mchungaji wako anapokuombea akae hapo. Unamshawishije? Kwa kuonyesha kumheshimu Mungu. Mpaka mchungaji anaona kwamba huyu mtu anamheshimu Mungu. Yaani anafanya sio kwa sababu aonekane kwenye macho ya watu, anafanya kwa sababu anamheshimu Mungu. Mtu anayemheshimu Mungu, unahitaji kumheshimu mtu kama huyo. Mtu anayemdharau Mungu, Mungu automatically na yeye anatengenezea watu mazingira ya kukudharau. Lakini unapomheshimu Mungu, Mungu anatufanya sisi wote tunakuona ni namna hii, kufanya tukuheshimu pia na hivyo ndio kanuni ya kimungu. Mahusiano na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo unaposhindwa kutoa zaka, unamkosea Mungu heshima. Unapomkosea Mungu heshima, Mungu anazuia baraka zake. Mungu anapozuia baraka zake, unakosa nidhamu katika matumizi ya mali yako. Unakosa nidhamu kabisa kwenye matumizi. Muangalie mwana mpotevu. Ni kama hakumheshimu baba yake. Alilazimisha apewe urithi, apewe kila kitu. Ni kama vile anaona baba, baba akamwambia haya chukua. Hakupata radhi ya baba. Hakupata radhi ya baba. Kwa hiyo alipokwenda akakosa nidhamu ya matumizi ya pesa. Unapomheshimu Mungu kwa sadaka zako, zaka zako, Mungu anakupa nidhamu ya matumizi ya fedha, kwamba fedha yako itakuwa na nidhamu katika matumizi yake. Lakini vinginevyo utashangaa wala utajua hiyo pesa umefanyia kitu gani, kwa sababu haina baraka. Kiwango chako, kiwango changu cha heshima mbele za Bwana kinapimwa kwa njia ya zaka. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12, alipokuwa anamtoa Isaka, alipochukua kisu tukufanyia hivi, Mungu akamwambia hey, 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 hey. Sasa nimejua kwamba wewe unanicha mimi. Sasa ninajua kwamba wewe unaniheshimu, kwamba wewe una adabu kwangu. Sasa nimejua. Sasa unapoimarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka, kuna mambo makuu mawili yanatendeka. Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, madirisha ya mbinguni yanafunguka. Kwa nini madirisha yafunguke? Kwa sababu yamefungwa. Na kitu ambacho kinachofungua madirisha ya mbinguni kwa mujibu wa neno la Bwana ni zaka. Kwa hiyo nasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa nini hayafungue? Kwa sababu yamefungwa. Na nini kitakachofungua madirisha? Ni zaka. Hakuna zaka, hakuna madirisha kufunguliwa. Kwa hiyo anasema tunapomtolea zaka, maana yake tunafungua madirisha ya mbinguni. Tunamfanya Mungu ayafungue madirisha ya mbinguni. Anasema nitayafungua madirisha ya mbinguni. Labda nikusomee pale mstari ule wa leteni mstari wa 10 na anasema mstari wa 11, anasema nami mstari ule wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia Madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Hasemi na kuwamwagieni pesa. Anasema baraka. Maana yake baraka ni total package. Ni package. Umo ndani kuna pesa, umo ndani kuna amani, umo ndani kuna afya, umo ndani kuna uzima. Yaani baraka imebeba hiyo, ni total package. Sasa watu wanafikiri tu kwamba tukimtolea Mungu, Mungu hasemi kwamba nitakupa pesa. Kwa hiyo mtu anaangalia, Mungu anasema nitawamwagieni baraka. Pesa peke yake haiwezi kuwa baraka. Pesa peke yake sio baraka. Anasema nitawamwagieni baraka. Maana yake humo ndani there is everything. Mwambie jirani yako total package. Yes, upewi nusu nusu. Total package imejaa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ya pili, unapoimarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka, kuna mambo makuu mawili yanatokea. La kwanza nimekuambia, la pili, Mungu anazuia uharibifu unaoweza kuvuruga baraka zako. Siku zote yuko adui ambaye hataki wewe uendelee kustawi, hataki wewe uendelee kufanikiwa. Kwa hiyo siku zote yuko kuvuruga. Ndio maana Mungu anasema pale, nami kwa ajili yenu, mstari wa 11, sio kwa ajili ya mtu mwingine, nami kwa ajili yenu, kwa ajili yako nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mwivi akija, Biblia inasema akija anakuja kwa lengo la kuharibu baraka zilizo kwenye ndoa yako, kuharibu baraka zilizo kwenye kanisa lenu, anakuja kuvuruga. Lakini Mungu anasema kazi yake itakuwa ni kumkemea, kumwambia hey, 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 stop. Hawa ni watu waliobarikiwa na Bwana. Maana yake atalinda amani yetu, atalinda furaha yetu, atalinda uzao wetu, atalinda biashara zetu, atalinda huduma zetu, atalinda maisha yetu, kwa sababu tumemheshimu. Anazuia uharibifu. Lakini tusipomheshimu, anaachilia ulinzi, anaondoa ulinzi. Maana yake yule mharibifu anapenya. Akipita kila siku, wewe ni kiguna njia hospitali, mshahara mzima unaishia wapi? Hospitalini. Yule alaye anakula. Si umeamua kukosa adabu? Si umeamua kukosa heshima? Kwa hiyo hiyo pesa hutaifaidi. Yule alaye anafanya nini? Anakula, kwa sababu hakuna ulinzi. Hakuna ulinzi. Unakuja kushtuka huna tena, kwa sababu ulijitanguliza ukamweka Mungu mwisho. Ugonjwa, ugonjwa na wewe, ugonjwa, ugonjwa na wewe, ugonjwa, ugonjwa na wewe, ugonjwa mpaka zikiisha tu, ugonjwa hauna tena. Kuna mama fulani ni mtu wangu wa karibu, alikuwa anafanya kazi mahali, kwa hiyo akawa ana bima ya afya na kila kitu, najua yuko kazini. Ananishuhudia sasa, anasema, mchungaji, wakati ule nilikuwa na bima ya afya, nilikuwa kila mwezi lazima niatende hospitali. Anasema nimestaafu, bima ya afya imekoma, waliniambia kwamba kiwango nilichochangia hakipaswi kuendelea, labda niongeze pesa ndio niende, na hiyo pesa ya kuongezea mimi sina, kwa hiyo bima ikakata na mimi nimestaafu. Anasema nilijawa na hofu na mashaka kwamba sasa itakuwaje. Lakini anasema mchungaji, nikafika mahali nikamwambia Mungu, basi najiachia mikononi mwako. Anasema tangu nimestaafu sijawahi kukanyaga hospitali, sijawahi. Maana yake Mungu amefanya nini? Mungu amemshika namna hii. Ndio maana tunasema maisha Ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mshahara, ni zaidi ya mambo tunayoona. Maisha ni zaidi ya mavazi, zaidi ya nini. Maisha ni zaidi, kwa sababu Mungu ndiyo aliyeamuru kwamba tuwepo. Sasa sisemi kuwa na bima ya afya ni vibaya. Ipo bima ya afya, lakini bado utakufa. Bwana asifiwe sana. Kwani hatujawaona matajiri ambao wanaweza kabisa hizo bima za afya, lakini korona imefanya nini? Na maradhi mengine yamewalaza. Wewe na mimi tusio na bima ya afya. Ukishafika hapo unamwambia Bwana, ni kwa neema yako tu. Yaani unalia machozi, unamwambia ni kwa neema yako tu. Mimi sifai kitu mbele zako, ni kwa neema yako. Ndio maana wewe kaangalie. Wewe unayechemsha chemsha maji, typhoid inakupiga sana.